Kuna nini hapa? Leo unajua leo nataka kuona duma.
Duma.
Mimi napenda sana kuona duma.
Duma.
Yaani tunaenda Ngorongoro.
Duma. Duma, kwa nini unampenda duma? Kwa sababu huyu ni lioness. Simba jike.
Sasa unadhani sijawahi kuona simba?
Lakini ukitamka si kwa Kiswahili inaleta kidogo inashtua.
Simba jike.
Simba jike.
Una tatizo gani na simba jike? Hamna shida wala nini?
Kama simba fulani jike, yani kama linakugrab hivi sehemu, linakung'ata.
Exactly. Exactly my vibe.
Sasa
Unajua sio ngoja, simba jike. Simba.
Kama linakuvuta kama Colombia kule ulikuwa na
Yeah, okay, sawa.
sisi tukalala nje.
Yaani ilikuwaje jamani?
Jana ilikuwa poa, jana ilikuwa poa.
Mjaniambia.
Hujamwambia?
Safi sana, nikaogelea.
Uliogelea?
Aliogelea.
Nikafanya massage ya asili.
Massage.
Ooh, nice.
Massage.
Massage.
Alafu na tukaona simba wana nani?
Ah, bora mimi nilishindwa kabisa.
Simba wana ni tembo, tembo wana nani?
Uwezaje?
Wana udongo.
Tembo tuliona, ehe.
Yaani wanachukua madini.
Ah, mliwaona kwenye zile caves?
Tuliona ila walikuwa na watoto, kwa hiyo walikuwa wananyanyua mikongo yao. Waliposikia tu kuna mgeni fulani amekuja mjanja mjanja kama BONGO ZOZO. Wakaanza kupiga kelele. BONGO ZOZO ukikaa nyuma itakuwa vizuri.
Yaani jamani, Anuari, hujuagi ile philosophy ya ladies first, yani you're
Kwani?
Au unataka
just going in. Come on now.
Kweli kabisa.
kabisa. Yaani BONGO ZOZO shuka.
Oh my God.
Hata bongo mimi usiseme mimi BONGO ZOZO kwani hujamuona?
What is wrong with you people? I know, like this.
Tena BONGO ZOZO ndo wenyewe, ndo wenyewe.
Jamani.
Hem nani?
Oh my God.
No, ngoja tujaribu.
Au tukufungulie kabisa mlango.
Ngoja kwanza. Shuke, shuke, shuke.
Nataka mnibebe kabisa.
Haya.
Aha.
Utapenda kukaa nyuma mbele?
Mbele.
Mbele.
Tunaondoka Masailand. Dereva wetu ni Anthony Abraham. Ana miaka 40 ya uzoefu katika gemu hii. Wote tunawaza ni mnyama gani ambaye tutamuona wa kwanza wakati tunaelekea Ngorongoro Crater.
Pembe zao zinavyong'aa. Sio kawaida kwa karibu kiasi hicho. Unaona?
Kushoto kwako tena, kushoto kwako angalau geuka tu, geuka tu hapo hapo.
Unajua kuna raha kuona tembo, yani kama kusafisha roho fulani. Mimi nilivyokuwa naishi Iringa. Ehe. Wamezoea watu hawa.
Yeah.
Nilivyokuwa naishi Iringa ndio nilikuwa naona, yani ukipita Mikumi lazima uone tembo.
Tembo.
Kwa kama nimesafiri, nimeenda Uingereza, nimerudi, naelekea Iringa tena, nikiona tembo najua kwamba aha.
Unaona sikio lake limejeruhiwa yule.
Ndio nilikuwa najiuliza what happened.
Limejeruhiwa kwenye kukatakata miti. Ila wakubwa wazee hawa.
Hao ni wazee kabisa, huoni meno, meno ni makubwa.
Sasa unaweza kushangaa dume na jike hapa eh? Au yote majike.
Hapana. Madume hayo.
Madume yote.
Unajuaje? Unakisia tu.
Wanawewa kwenye kichwa pia, forehead.
Mimi nachoshangaa hivi pembe zao ni kubwa. Sasa hasa huyu.
Hii kwa ajili ya BONGO ZOZO au kwa ajili yangu? Hii.
Umesema you love me.
Ngoja kwanza. Ngoja aseme mwenyewe BONGO ZOZO. Hii kwa ajili yangu au kwako?
Hii inasemaje hiyo?
Hem, chagua, chagua. Wewe unanitosa mimi.
Sasa unaona.
Ananitosa mimi.
Kubali tu, kubali kushindwa, ukishindwa. She loves me. She loves me.
Tunaingia sasa Ngorongoro. Hali ya hewa ni safi kabisa, sio joto, sio baridi.
Mimi BONGO ZOZO, he, niko sehemu moja napopenda, yani dunia nzima, niko kreta ya Ngorongoro. Hivi kreta kwa Kiswahili wanasemaje?
Kasoko. Kasoko.
Kasoko. Hivi hata Waswahili wanajua au?
Yeah, hata Waswahili wanajua soko.
Kasoko. Lazima nitamke zaidi ya mara moja ili nijifunze kasoko.
Kasoko.
Mimi BONGO ZOZO niko Kasongo ya Ngorongoro.
Sio Kasoko.
Najua natania Kasoko. Niko Kasoko ya Ngorongoro, na kwa nchi zote 97 nilizotembelea sijawahi kuona sehemu pazuri kama Kasoko. Nini?
Kongo.
Kasoko, inaitwa Kasoko.
Kasoko.
Kasoko kama soko. Kama soko ndogo. Soko ndogo la nyanya. Ndio kasoko.
Kasoko kama soko lile la nyanya ambalo ulionekana unauza nyanya Bongo Zozo. Sasa hili ni kasoko ya Ngorongoro.
Okay, ukisema kasoko ya Ngorongoro, sio kasoko ka Ngorongoro.
Aha.
Kale katuko pale wanapouza wapi karanga na nini.
Kadogo. Karanga pale.
Ah, okay, sawa. Niko hapa kwenye kasoko ya Ngorongoro, sehemu ambayo nimeamua, nimechagua kuwa sehemu nzuri kuliko sehemu zote nilizotembelea nchi 97 duniani. I say Tanzania imebarikiwa na mimi mwenyewe nimebarikiwa kualikwa hapa na Tanzania Safari Channel.
Tunaelekea eneo ambalo simba wanapenda kukaa. Hii ni familia.
Hapa nakuja kwetu. Angalia, anakuja yule dume anatuangalia kabisa.
Dume yuko mmoja eh?
Unaona, ningebadili unyama niwe simba, ningepata wake wangapi?
Ah, wengine ni mabinti zake hao.
Ah, okay.
Sio wote wake zake. Bongo Zozo bwana. Unaona mke wake ni, ngoja nikuoneshe sasa.
Sasa
Mke wake ni yule wa mbele. Yule binti zake wote wale binti zake.
mke mdogo,
Eh. Hamna mke mdogo pale. Ataona wivu, angepigana ngumi pale acha.
mke mmoja.
Hapana, inawezekana wako wawili majike.
Kuna mke mdogo pale?
Eh, wako wawili.
Yeah, anakula.
Kuna mmoja anakula pale.
Kuna sehemu anauza chips mayai na mishikaki pale.
Ah.
Akachukua.
Yaani kama vile wameamka wote wameenda assembly.
Kuna mzoga anaumalizia pale.
It's so Lion King-ish.
Naweza
Like look at the zebras.
Kabisa, it is Lion King.
Nani swala kule simba, Thompson, yani mpaka unajiuliza yani mbona hiyo violence haipo sasa hivi au kwa sababu asubuhi sana.
No, lakini anakula nyama.
Oh, hawajawaona simba. Wamewaona.
Wamewaona, wanajua kabisa kama wapo. Pundamilia wale? Pundamilia wale?
Wale na wale.
Yani ndio maana Adam na Eva walifukuzwa kwenye bustani ya Eden.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Angalia kulivyotulia.
Eh.
Yani
Oh, wakaleta fujo zisizoumiza.
ungoje, yani binadamu angekuwepo Ngorongoro Crater.
Eh.
Au amna, ingekuwepo majengo, yani uchafu.
Eh.
Sisi tunachafua sana mazingira. Hawa hawachafui. Mimi nilizaliwa Afrika, unaona,
Yeah.
Wapi?
Zimbabwe, unaona,
Ah. Da bwana, wapi? Harare sio Harare lakini.
Bulawayo. Nilizaliwa lakini tulikuwa watoto, ndio unajua wazungu walifukuzwa Afrika, unaona.
Bulawayo.
Eh, eh.
Kwa hiyo sisi nilikulia Uingereza, lakini kusikia stories za Afrika, nikasikia kama mimi nina kitu fulani Afrika nataka kwenda. Sasa baadaye nilienda Zimbabwe, lakini nilitaka kwenda sehemu ambayo kuna lugha naweza kujifunza. Ukienda Zimbabwe utajifunza Shona, sasa inaongelewa na watu wachache sana. Lugha kubwa ni Swahili. Alafu nilikuwa nauliza kwa nini sasa? Kwa nini Waingereza hawajifunzi lugha? Kwani hatuwezi? Ngoja niende sasa. Kufika Tanzania, kwanza nikajifunza lugha haraka kwa kuwa Watanzania wakarimu sana kwa nani, kwa wageni wanapenda ukae kijiweni, na mimi ni mtu wa kukubali.
Wakari wastaarabu ya. Yeah.
Mtu anasema karibu chakula na mikono na kula chakula. Kwa napenda kujichanganya na watu. Kwa hiyo basi nimeingia kama pete na kidole.
Dole au samaki na maji.
Au mkono na glove.
Samaki na maji.
Okay, sawa. Samaki na maji. Au kusema hivi kwa kuwa tuko eneo la tembo, wanasema tembo majani yanaweza kuishi bila tembo, lakini tembo hayawezi kuishi bila majani.
Yeah.
Eh, eh.
Sasa kufika nikakubaliwa airport pale, nikasema hapa pale wamenikubali, kama anavyosema Watanzania wanapenda story, na mimi ni mtu wa story.
Yeah. Story.
Eh.
Kuna nchi nyingi sana duniani ambao wewe huna haki ya kuleta story, hutufahamu.
We nani?
Wakini we ni nani?
We nani unaleta story?
Siku moja Uingereza nikamsalimia mtu, nikamwona mtu, habari yako, how are you? Jibu lake, wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Ndio jibu gani? Salamu gani? Wewe ni nani?
Mind your business.
Sasa nikaona kwamba Tanzania ilikuwa bahati, kulikuwa na miaka 21 nimepata sehemu yenyewe. Hata mimi nikizunguka dunia nzima kama inathibitisha kwamba nilipochagua ni sahihi.
Then baada ya muda mfupi tu kama mwezi hivi nikakutana na Piskali. Sasa Mama Jessica.
Ah, nilijua nyingine hiyo, nilijua nyingine.
Huyu Mama Jessica nilikutana naye mapema, jina lake lilikuwa sio Mama Jessica kwa sababu tukaje kumzaa Jessica, si ndio?
Mm. Eh, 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 eh.
Alikuwa anaitwa Carolina.
Oh my God.
Umenyingi Bongo Zozo bwana.
Nikajibembeleza mno, akajua huyu jamaa na hela, kumbe nilikuwa sina. Imekula kwake.
Eh.
Sasa unaona sasa, yani tukapendana tukapendana pendana pendana, tukasema basi, ndio maana nampenda Mbongo wa Mchongo.
Eh, eh. Mm.
Kwa sababu gani?
Eh,
Ile maisha wanaoishi, hasa kwa sababu wameoa Iringa na nini, ile maisha walio nao ndio maisha mimi na Mama Jessica tulikuwa nao.
eh, eh. Mm.
Ndio maana nasema mi nakumbuka sana haya maisha.
Mm. Mm.
Ehe. Sasa basi mali
Ulitoa mali ng'ombe ngapi? Au utakuwa unadaiwa mpaka leo?
nadaiwa hasa Wachaga wanasema mahali haishi, lakini wazungu nao ni kidogo yani hawaelewi utamaduni wa Afrika kwa sababu sawa Watanzania ishagundua, mimi nawajua sana Watanzania, ndio maana yani video zangu zina nasa.
Mpaka leo unadaiwa. Yaishi eh. Mm, mm, mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Tanzania hawezi kusema wazi, lakini kuna kitu kinajulikana nyuma ya pazia.
Mm.
Na kitu kinachojulikana nyuma ya pazia ni usimalize mahali unapangiwa ng'ombe 500, usimalize, utakuwa umedhalau, umemnunua kama ng'ombe.
Eh, eh, eh. Mm. Eh.
Ni unatoa kiasi fulani kiasi kwamba ukienda ukweni huwezi kuondoka kuacha mikono mikavu.
Kidogo. Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Heshima. Ingawa haisemwi.
Haisemwi hiyo.
Ingawa yani mzee Mateo alivyonipangia yani kondoo si mbuzi 100, alafu nilimpa kuku moja, kajifanya kwa kachukia, lakini aone heshima.
Mm. Yaani uliambiwa kondoo na mbuzi 100 ukatoa kuku mmoja.
Kuku moja, kuku moja. Mimi baili kama pale.
Mimi imeniuma.
Wapi?
Kama shemeji imeniuma.
Wapi? Kwa sababu kila nikienda kuhesabiwa natoa 100,000.
Mm.
Natoa 100,000 na najua kwamba deni langu na riba inge tangu 2001, 2001.
Mm. Imeshuka thamani 100,000.
Yani ngoja kwanza, kondoo mbuzi 100, nimetoa kuku moja kwa nadaiwa wale wale.
Eh, eh.
Na tangu wangezaliana wangapi wale kondoo na mbuzi 100 wangezalia wangapi mpaka yani kwa miaka 25?
Eh, eh, eh.
Kama 5,000, 10,000 kwa zote pale, yani maana yani nilichofanya ni kitu cha maana.
Eh, mm, mm, mm.
Maana yake nimefanya hela iwe zote, hela zote duniani.
Mm. Mm, mm, mm.
Nadaiwa hela zote duniani kwa sababu thamani ya binadamu ni hela zote binadamu, haihesabiki.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kila nikienda Mbokom pale, kitu cha kwanza naona naenda kwenye kijiwe nanunua pipa nzima ya mbege, tena shilingi 10,000 tu pale kijijini, 10,000 tu, alafu sherehe mpaka asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema huyu afadhali, mahali haijaisha.
Bongo Zozo hatari.
Safi sana. Unaona?
Wamependeza. Wanaenda wapi? Wanaondoka?
Eh. Huyu wa nyuma, she's one of the wives.
Mzee kaamua, mzee
Ha?
Huyu wa nyuma
Mm.
kaamua kweli.
mmojawapo,
Au watalii washapiga picha za kutosha.
Tuondoke sasa. Ila anayeongoza msafara unajua ni jike, si unamuona eh?
Mpaka balozi wa utalii amekuja.
Yule ndo mama za familia ndo anaongoza msafara.
na huyu huku nyuma.
Mm. Kwa maana hiyo sasa,
Mimi Bongo Zozo niko hapa Ngorongoro Crater.
yeah.
Crater inaitwa nini kwa Kiswahili?
Kasoko.
Kasoko ya Ngorongoro.
Hii picha inaitwa Kasoko, eh?
Ya Kasoko.
Eti
Ah, okay.
Yeah.
hii mimi namtumia rafiki yangu Millard
Aha.
Mm.
eh. Niliona alikuwepo wiki na mimi Blue Eyes.
Blue boy. Eh, alikuwepo wiki iliyopita.
Ah, we, ha?
Oh, blue eyes.
Wewe una blue boy na blue
Aha.
Sasa sikia, tulivyokuwa tunashuka kwenye radio call tulisikia nini?
eyes. Eh. Yeah. Wapi? Huku. Ah, so wanakuwa kusema Bongo Zozo.
Walisemaje?
Walisemaje? Simba haonekani, lakini Bongo Zozo ameonekana.
Sasa mlivyokuwa nashuka na Millard Ayo wakasema eti mmemwona Millard Ayo, mmemwona Millard Ayo. Ilikuwa kimya.
Hapa.
Kumbe tumemfunika Blue Boy na hizo blue eyes.
Wameona Bongo Zozo.
Ujo isiyofanya nini?
Sio.
Isiyoumiza.
Kwa Kiingereza?
The pain doesn't
Oh my
Kiingereza
pay.
God, I don't want to be a part of that.
kibovu.
Safari inaendelea.
Fika kwenye kundi jingine la simba.
Unaona ile pride tulioacha kule nyuma?
Nataka kupindua.
Ile yani hawa wanaweza wakaipindua. Yule ni dume mmoja, alafu wengine wote majike. Hawa ni wavulana, alafu unaona bado they are strong, they are young kama mateenager hivi. Kwa hiyo wanatembea pamoja, hawajapata wachumba, lakini yule yuko mwenyewe na ana majike mengi.
Hawajapata wachumba bado.
Kwa hiyo hawa huenda yani wakikutana na ile pride watajaribu kumchallenge yule jamaa, na huenda tayari wameshamchallenge, wanampindua alafu wana take over. Na endapo wale majike wana watoto, watawaua wale watoto ili waanzishe wao generation yao. So unaona kabisa yani they're still bado wadogo, strong.
Ndio mipango yao yani. Wewe ndio unatafsiri kabisa wao.
Ndio mipango ya
Nimekubali kumpindua lakini kwa watoto jamani.
wanaua kwa sababu wanataka mbegu zao ndo
Warumie. Mbegu zao. Mbona sisi binadamu ndio hatuko hivi? Tunalea hata watoto wa wenzetu.
Lakini mwanadamu pia mna uwezo wa kuacha wa kwenu. Wengi sana wanaacha watoto, wanatelekeza watoto au hawatelekezi
Ehe, sasa tunajifunza kwa mbongo wa mchongo siku hizi, yani tukae na watoto wetu raha, kuna raha kukaa na mtoto mchanga.
kulea
Kulea, yani wanasema Watanzania ndio wanasema jogoo hakai na vifaranga, lakini mbongo wa mchongo ndio wanatufundisha kwamba jogoo anakaa vizuri sana na kifaranga.
na kifaranga chake, na inapendeza, inapendeza sana.
Asimama huyo.
Bwana simama vizuri.
Anasema kama jike huyu.
Ulisikiaga ile story ya Bob,
Eh? Mama na watoto wake. Eh.
sio not Bob Julie, Bob nani, Bob Junior,
Bob Junior. Bob Junior, yeah. Kawao na wenzake.
Wanaye wale walikuwa hata hao inawezekana ni watoto wa yule inawezekana sana
Unajua wako na mama yao eh?
Ndio maana simwamini Miki.
kwa sababu the surface area,
Simwamini Miki mwanangu.
Eh?
Atakuja kunipindua.
Ah.
Sababu distance ya wale na hawa sio kubwa.
Ah.
Yani sipendi kuoa watoto, lakini kuoa wazee sawa. Yani Miki akija kunipindua mimi namkubali, nisizeeke.
Mm.
Kusaidiwa na nini, mimi nataka kufa kabla ya kuwa mzee. Yani ina maana hamna kuaminiana kabisa kwenye maisha ya wanyama.
Hamna kuamini.
Alafu angalia camouflage, huwezi kumuona nani akichutama vizuri.
Yeah, mimi nijue nyasi, mimi nijue manyasi, yeah.
Alafu the bigger the mane ndo kabisa umuoni, maana vinakuwa kama hivi vinyasi vina. Ila simba mnyama mzuri sana, kama ameshiba unaweza ukakatiza hapo wakuangalie tu.
Ya, hawana shida. Si kama ile Uganda kakatiza tu mtu.
Na pia anachagua, sio kwamba ni kula kula tu ovyo.
Mm. Ana focus.
Ai. Nuari.
Sasa na focus, kwa nini nimekosa nini? Sasa kwa nini nimekosea? Ndevu zako ni kama zile za simba na wewe.
Ile main, ile ile, ile ile.
Ile ile. Sio fake hiyo. Kazi imeanza. Kazi imeanza.
Tulikuwa tunamshangaa Bongo Zozo wakati Simba wanapigana.
Sasa umeanza kujigamba mbele ya simba, simba akashtuka.
Is there
Endelee kupigana. Yeah, huyu akasemaje? Akaniambia we mkoro, tuchochee kidogo. Wapigane.
Huyu atasimama sasa hivi atapigana hapo. Kuna ngumi zinakaribia.
Umeona
Kuna ngumi
Eh, kuna ngumi.
eh?
zinaanza anza. Yeah, wana wag their tails hapa ndio ngumi zinaanza.
Pale wanajibishana pale.
Kuna huyu ndio mkuu wao, eh.
Mala wewe kwenda.
Mm.
Huyu atakuja
Tishie bwana, mimi siogopi.
Eh, usiogope.
usinibabaishe.
Sikuogopi.
Babaishe.
Alafu anamwogopa.
Hapo ndo kukata mitama wewe. Anakuambia jaribu.
Hapa mimi nataka kuhakikisha napata kwa sababu kweli kabisa au
Ngumi zinatoka hapo.
Mbona ka relax?
Ngumi zinaona mikia hiyo.
ngumi mimi na
Huyu anajidai amekuwa huyu, kumbe hajakuwa, anajiona yeye ndo mbabe.
Alafu huyu mkorofi.
amesha submit sasa.
Basi sio tabu.
Hapo mama, hebu acheni ujinga. Sitaki kelele.
Hivi hivi.
Alafu wewe nimeshakwambia kila siku sitaki.
Eh, sasa ambaye sura yake imeigeuza sasa hivi.
Kweli voice over ungefaa sana. Hiyo ndio ilikuwa yenyewe kabisa.
Baada ya simba, tunaenda katika ukanda wa pundamilia. Hii sasa ndio zebra crossing.
Baridi, nyasi baridi. Kwa hiyo mtu akikanyaga kwato zinakuwa
Leo tumebarikiwa. Hawa ndio kila siku.
Sasa leo unatuambia bongo zozo ni neno la Kishona,
Sasa ni neno la Kishona la Zimbabwe, manake fujo.
fujo isiyoumiza.
Na sio fujo sio mizo, manake fujo.
Kwa mimi nikifika kule nikisema bongo zozo, unasema kwamba ni fujo.
No, sasa umetamka vibaya, wanatamka umetamka vibaya, tena watu wameshanisema wa Zimbabwe kusema unatamka vibaya, sio bongo zozo.
Unatamkaje?
Bongo zozo.
Bongo zozo.
Huh?
Yani B kama V.
Ah,
Bongo.
Bongo Eh.
Sio vongo zozo, unatamka B, B.
vo.
Oh, basi tuendelee. Bongo zozo ni neno la Kishona lakini nikaingiza kwenye Kiswahili na Kiswahili ni lugha karimu.
Eh. Eh. Yeah.
Yani neno lolote, hata neno fujo usioumiza ni Kiswahili sawa, lakini nilivyotamka vile, yani ilikuwa haijawahi kutamka kuunganisha fujo usioumiza, ingawa inaeleweka, na kesho yake ilitamkwa ya mimi kutamka pale Misri kwenye mahojiano ya Millard Ayo.
Tuumiza.
Kesho yake sasa bungeni wabunge wakasema ni fujo usioumiza. Watu wengine wakasema kusema yani utani usioumiza, vitu kama hivi, ikaanza kutrend. Unajua Watanzania kwa wanapenda kutrendisha maneno, unaona.
Yeah.
Watanzania wenyewe ni wakarimu na lugha ya Kiswahili ni karimu, ndio maana Kiswahili kitaendelea kuenea, sio lugha inayoelekea kubaya. Lugha inakuwa kwa sababu inakubali, lete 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 lete.
Maneno. Neno gani jipya ambalo umejifunza sasa hivi unataka kulitumia?
Sio ile
Jana nilikwambia nakumbuka kumeng'enya.
kumeng'enya, kumeng'enya, lakini ni ku digestive, kumeng'enya.
Unakumbuka? Digest, sawa. Uko vizuri, uko vizuri.
Na kasoko
This is so beautiful.
Kasoko.
Kasoko.
Kasoko ndo crater.
ya hii nani ni kama migration. Mimi sijawahi kuona the Great, ushawahi kuona the Great Migration?
Unajua
Nimeshaona.
Ni ajabu sana.
Ni ajabu, alafu mimi nimeona crossing wakivuka mto Mara.
Yeah, crossing lazima ni nzuri sana.
Unahisi hadi ardhi inatingishika kwa sababu wanakuwa tens of thousands, so you really feel the earth shaking.
We.
It's incredible. Yani ukipata muda fanya.
na watu wengi wanajuaga migration haipo Ngorongoro, katika hifadhi ya Ngorongoro ipo.
Ya, siku moja twende.
Na vitoto vingi sana vitoto.
Yani wanavyokimbia kimbia hivi.
Unajua nyumbu anaahirisha kuzaa eh? Si unafahamu hilo Bongo Zozo?
Ana?
Anahairisha kuzaa.
Anazaa anavyoamua ya.
Anavyoamua. Anaweza akaenda akasema mimi sizai muda huu bwana, acha nile majani kwanza nichie.
Kama sehemu sio salama
Anaamua kuahirisha. Au akiona simba nini au kitu ambacho salama anaahirisha.
Ah. Ya, yani hakuna, yani utazaa mbele ya simba. Yeah,
au fisi.
tutunge basi usemi ya ile methali ya numbu nini, nyumbu anaitwa nani? Nyumbu.
Nyumbu, nyumbu.
Nyumbu hazae mbele ya simba.
Nyumbu azai mbele ya simba. Huyo ni muhenga Bongo Zozo. Kwa hiyo umekuwa muhenga.
Mwenga, mi mwenga, nimekuwa mwenga.
Muhenga, umekuwa muhenga.
Unaona hivi vitoto vikizaliwa vinachukua kama 45 minutes, vinaweza vikakimbia full speed na mama na wazazi wao.
Nyumbu. We.
Yani sio kwamba eti ni 40, yani 45 minutes anaenda full speed, lakini ndani ya dakika 5 anatembea fresh yani, lakini speed ya mama yake na baba yake 45 minutes.
Iko tayari yani.
Yani yule ana migrate kabisa mpaka Kenya. Unaona wanavyokimbia eh?
Wana pasipoti?
Wana pasipoti,
Sasa hawa passport hawana, lakini wakienda kule wanazaliana kule.
wanazaliana huku.
Kwa wana raha pacha.
Wanazaliana huku. Kule mimba anapewa kule.
Tuseme uraia pacha upo kwa nyumbu.
Mimba anapewa kule. Mimba anapewa kule. Ndio maana mimi nilikuwa nashauri pia hata hili swala
Tuzae na watoto wa Mombasa.
tuliangalie kabisa. Tuliangalie kwa undani kabisa hili swala.
Mombasa wazuri sana.
Nadhani Bongo Zozo naliafiki.
Yani nishafanya, sio nimefikiria. Yani ishatokea.
Ishatokea vipi yani? Mbona unamung'unya maneno?
Yani ishatokea. No, nina wa nje lakini siwezi kumtambulisha kwa Mama Jessica kwa sababu hajaanza kuzeeka na hata hivi. Yani kuna wanawake fulani, yani nasubiri azeke, yani umtambulishe watoto wa nje.
Azeke
Kwa ile ataenda wapi? Lakini Mama Jessica kwa unasema ataenda haraka sana, bado mzuri.
Sasa ushamtambulisha sasa hivi hapa?
Najua nadanganya. Anajua ni utani. Kumbe yani utani wa ukweli
Lakini kumbe ni ukweli. Ukweli. Au umezaa na Mombasa.
Mombasa na hata Kikuyu. Unajua Kikuyu napatana nao sana kwa sababu wako sawa na tabia ile ya Wachaga.
Wachaga.
Hela kwanza. Ndio kitu nachozoea, nachopenda.
Yani mimi sipendi nifanye kosa. Ehe, afu nirudi nyumbani mwanamke ananinunie. Ehe, mimi napenda sana, najua kabisa 10,000 itampoza.
Yeah.
Shika 10,000 anacheka.
Yep, anacheka anafurahia.
Yani nikiwa tunatoka baa na wanaume saa 9 usiku hivi, wenzangu wanaogopa, hey, sijui kama nitaingia ndani.
Yeah.
Mimi naweka 20,000 hapa nyuma.
10,000. Shamaliza.
Ah, huyo 20,000, haongelee tena.
Basi.
Ndio raha Wachaga Wakikuyu, raha tupu.
Huyu jamaa ametugeukia.
Jamaa. Bado si nilisema hajaanza kutoa makamasi bado hapo.
Kwa nini sasa kwa nini hata kupiga gari?
Tunasingizia. Hatujavuka mstari wake. Kuna mstari ukivuka hapo ndo unagombana naye.
Aha.
Ila unaona huyo simba huyo anakula siku 4 5 akimkamata. Na lazima simba wawe sio mmoja.
Ila kuna ile picture nyati anamrusha simba yani.
Simba. Huyo kikurusha.
Mimi ningekuwa simba ningekamata watoto wa nyumbu basi, watoto wa pundamilia, watoto wa nyumbu.
Sio huyu.
Hawa wanaweza kuwa
Kukuua, wanakuvuta kabisa.
Na huyu ukiwa wanakuambia usiwe umevaa mkanda. Kwa sababu akitokea huyu bahati mbaya imetokea isivyo bahati, inabidi ulale. Ukilala kama umevaa mkanda kama wewe hujavaa mkanda. Kama hii, hii anakurusha.
Hii no, hii nimeshawahi kusikia ile story kijijini.
Umeshasikia eh?
Kuna mtu alishindwa kumuua. Ananing'inia tu lakini anashindwa
Anashindwa kumchota sababu anachota na kichwa.
Yule jamaa kapona, akuchomwa.
Akuchoma?
Kapona kwa sababu alishindwa kupata. Hivi.
Huyo hatari huyo.
Unamwambia ukishuka, yes, legea hapa, legea hapa.
Bongo Zozo, fujo isiyoumiza. Tunamaliza naye tua ndani ya Ngorongoro Crater. E bwana, I say hii ilikuwa ni bonge ya show.